Following you. Yani at the gate mnaingia tu automatically, yani unajikuta unaongea Kiingereza, unaweza ukaamua Kiingereza unachoelewa mwenyewe. Maana unajua sio lazima uongee ambacho kinaongewa na kina Obama. Hata tu any English which you understand by yourself. Mfano usinifatefate bila sababu, don't follow follow me without because. You see, again karibuni sana bwana leo I'm very happy. But truth, I can tell you Mlimani City ndo sehemu ambayo wale wazazi wako na watoto wazuri wazuri. Hivi unajua wale watoto warembo, eh? Yaani katoto bado kadogo hivi. Katoto kazuri jamani. Hivi umeshawahi kukutana na katoto kazuri unakaangalia kamebana huku, katoto kamebana huku. Unakaangalia katoto kazuri mpaka unajisikia kujifungua mwenyewe. Very nice. Na wazazi wenye watoto hao afu wakawa wazuri. Mlimani City wazazi wanapendaga sifa hao. Yaani anaongea kwa nguvu watu wote wajue ni mtoto wake. Hapo mtoto wao huyo kutokana na shule anayosoma anakuwa confident, anakimbia kimbia tu Mlimani City kule Zegemu wapi? Yaani katoto bado kadogo kaka ja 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 ja. Mzazi sasa wakupenda sifa. Utasikia daddy is not happy. You Sharon, come here. You know, it's not happy. Katoto kazuri. Dad. Katoto kazuri. Sasa nenda na mtoto wako hapo. Mtoto anaitwa Sikuzani. Nenda naye hapo achukue kitu. Ukitaka kujua mtoto mbaya, mzazi hataongea kwa sauti. You come here. Nenda na mtoto kutoka nani hapa mzazi wake anapokuwa yuko very sensitive. Anaweza akitoka huko amemshika mkono mpaka wanaingia Mlimani City, ghafla anamwachia. Kama hawajuani, yani unaweza ukasema mzazi anatembea na mfuko wa bangi. You know, mtoto is there, mzazi hapa. Hapo akiwa anaenda sasa mtoto akosee. Mzazi anaangalia angalia noma, afu anamwangalia wewe. Tukirudi nyumbani, hebu kuwa kama mtu mzima. Mtoto mdogo hivi anakuwaje mtu mzima? Alafu unajua mtoto vitu anaokota, you can tell mtoto anasoma wapi. Nenda na mtoto kutoka Santi Margaret. Ama nenda na mtoto kutoka labda shule ya Mtakatifu nani, labda Santi Francis. Na unajua kuwa very very carefully, I mean, and beautiful, because here English. Kutokana na majina haya yenye mtakatifu yanaanza na Santi, jina linalofuata. Hilo jina inabidi Santi Benedict, you feel it. Hata ada unalipa. Unaangalia tena, mtoto anaitwa Santi Magdalena. Very, very nice. Yaani jina hata kwenye Biblia lipo. Sasa wewe nenda ukute jina Santi hapo linafuata la Kichaga. Santi Masawe au mfanya biashara. Santi Mkude. Yaani aingia akilini eti mtoto wako anasoma wapi? Anasoma Mtakatifu Mkude. Mkude huyu unajua nini? Mbona Mkude mwizi? Serious. Serious. Sasa unajua ukienda na mtoto wa namna hiyo, Mlimani City, mtoto anasoma shule nzuri. Santi nini nini sijui, hata vitu anavyookota. Yaani serious, unajua huyu mtoto, oh, anaelewa elewa, unajua. Unaendelea mtoto vitu anavyookota, anakimbia, Hapo anakuletea, daddy look at this, look at, unaambia you. What is that? This is a remote. Mtoto kwenye kuokota okota ameleta remote, anambia please bring it back. Anarudisha. Anakuja na kitu, ma I love this, I love this. Ukiangalia hivi, this is a chocolate. You can't eat chocolate now. Please. Nani, rudisha kwa kizungu lakini. You go there. Na Mlimani City unajua ndio sehemu pekee ukiingia Kiingereza is following you. Sasa nenda kaingie Kariakoo kama Kiingereza, yaani Kiingereza kinaishia maeneo ya mataa yale ya wapi pale. Karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa, Kiingereza kinaishia hapo. Unaona sasa Kimasai kinaenda na wewe. Na sasa Kariakoo ukitaka Kiingereza na Kiswahili vikuache, ingia shimoni kule. Ukiingia shimoni ya Mungu unasikia kama uko nyumbani, serious. Sasa mtoto ambaye amesoma shule mtakatifu vitu anavyoleta.
Daddy, look at that. Sasa nenda hapo na mtoto wako ambaye anasoma Sinza Mapambano Community Development Center, si shule ya wazazi. Shule hizo waga zina maneno marefu sana. Mtoto vile vitu anavyookota unashtuka. Mami, look at this, look at this. Mpaka unaambia hiyo nini? Sumu ya panya. Hiyo sumu ya panya, what can you do? Serious? Eh? Sumu ya panya, mtoto anaokota hiyo sumu ya panya. Lakini you know, hata jinsi wanavyolia, you know the way they cry. You know, hivyo mtoto ameshawahi kulia hivi, you know, unaangalia hata unasikia huruma. And you feel it. Mtoto analia, tazama, yani the baby is crying, but you feel it. Oh. Sababu mtoto hata akiwa kuanzia mdogo hivi anasoma, ameshasikia habari za kina Eminem, eh? Amesikia habari za kina R. Kelly. Mtoto hata analia, analia kwa swag. Mtoto analia kwa swag. Anaweza akalia huko ana adabu. Serious. Unaweza hata kumwambia you, I don't like that. I hate. Na unajua watoto wa namna hiyo ni maneno tu yanawaumiza. Achana na hawa wa kwetu, unaweza ukamwambia neno ukamtukana akakurudishia. Serious. Mpaka umpige ndo anasikia no. Lakini watoto, you, I don't like that, please don't. Mommy, you tell me that and I will cry after 2 minutes. Na anaangalia, mommy, now it's a time to cry. Can I go to conducive environment? Anauliza, hata anaenda huko, anasema I will cry. Analia in a swag. Yaani kama ana adabu. Yaani lakini watoto wetu sasa wa Mbagala, wale watoto sijui kwa nini, yaani sijui na matatizo gani, yaani uzunguke naye sehemu ambapo hamna watu hawezi kusumbua. Ingia naye kwenye daladala, mtoto anaangua kilio hakijawahi kusikika. Serious, huko kwenye daladala anaangua kilio. Sasa mtoto huyo tafadhali usije naye Mlimani City, maana vitu anaweza kafanya Mlimani City hapo, unaweza ukakimbia. Kwanza anavyolia havutii. Hata ukimwangalia hivi unaweza ukashtuka. Mtoto hata kama msichana akianza kulia ndio unajua mwanangu ana sura ya baba yake. Maana analia na hii ameweka kwenye pua. Hapo katikati ya Mlimani City. Sasa muulize unalia nini? Nataka nyama ya utumbo. Jamani, nyama ya utumbo Mlimani City, are you serious? Yaani anaweza kama watu wanauza mkaa. Serious hapa. Tupate sehemu hapa hizo. Yaani mtoto analia hivyo na you can tell kabisa. Na mtoto analia, akianza kulia anaanza kukusanya matatizo yake yote, anayalilia hapo hapo kwa pamoja. Anaweza akalia kwa swala hilo akamaliza. Hivi ushaikuwa na yule mtoto analia afu anaweka koma. Alafu anaendelea, maana analia hapa na nyamaza. Unasema nashukuru Mungu kanyamaza. Anaangalia angalia kama anakumbuka kumbe hajamnunulia hata chakula. Akia Mungu, hata wewe hujui sababu analia nini. Anaweza pita mtu hapo, anapita, anakuuliza mtoto mbona analia? Ah, mwanangu ana hasira za bibi yake huyu. Ndivyo alivyo. Serious, you can tell. Lakini you know, leo moja ya kitu of course ambacho nimefurahi sana leo, of course kuwepo, unajua kuwepo Mlimani City, unajua ni karibu pia na vitu vingi sana. Especially unapoingia katika mahusiano. Nimeona watu kadhaa kadhaa wamekuja na watu wao, wamekuja na wapenzi wao, That's very nice. Lakini enzi zetu sisi secondary ilikuwa una feel, ukiambiwa unapendwa you feel it. Sio sasa hivi mtoto wa sekondari anakuambia anakupenda, hata huyo mtoto anamwekea wasiwasi. Sisi kuanzia kwenye nyimbo, dedication, type of the song una dedicate. Lakini sasa hivi nyimbo hata za kudedicate hamna. Kila ukisikiliza wimbo mara nampa papa. Unaona hiyo dedication nampa papa. Yaani hiyo hapo nyimbo yenyewe nzuri, lakini sasa hiyo nampa papa, nampa. Mimi mamangu aliyokuniambia wimbo nimeupenda. Hivi maana yake nini? Ah, nikakaza ni papa wa baharini. Hata hivyo ni papa wa baharini au nyinyi mna maana nyingine? Tena lakini nyimbo Mfano, wimbo wa Westlife. If you was there, wimbo wa My Love. That was special dedication. Yaani kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano miaka kama 5 iliyopita, hujawahi kudedicatiwa My Love. Au kwa mahusiano yenu hayakuwa serious. Wimbo My Love. Hebu DJ kama ina oh. Hebu fumba macho anza kutafakari.
An empty street, an empty house, a hole inside my heart.
Oh. Yani someone is coming yani.
I'm all alone, the rooms are getting smaller.
Oh, hapo unakumbuka Montres.
I wonder how, I wonder why, I wonder where they are.
Hamna penzi zuri kama la mtoto wa mwalimu.
The days we had, seems the same forever.
Mtoto wa mwalimu yeye ndo akuelewe.
And oh, my love, holding
Oh. Mbona huyu anamkumbuka girlfriend wa boyfriend wake?
reaching for love that seems so far.
Oh. Jamani, ah.
So I say a little prayer, and hope my dreams will take me there.
Nani? Studio dada. Studio ngoja. Kwani dada, I mean which school? Dada anaanza kujuta kuja sasa. Dada tunaonekana kwenye video. Dada, yani tuko live. Which school umesoma shule gani? Secondary.
St. Mary.
Yes, St. Mary's. Oh. Oh. Jamani pigeni makofi. Sasa waliosoma shule za wazazi hata makofi hampigi. You don't understand now. Kwa hiyo ukiwa umekaa hata akawa Basket Mouth anatoa comedy, uelewi vichekesho hivyo, sio kosa lake, ni kosa la mwalimu wako wa English. Lakini mtoto kutoka St. Mary's, you know that song, you feel it. Oh, na hata kufumba macho. Sasa wale walioko single mpaka muda huu, kila kufunga macho hivi inakuja sura ya Robert Mugabe. Nani niliaga jamani, yani naye kama na kama wewe umeokoka kabisa, yani ukifunga macho inakuja sura ya Yuda Iskarioti. Unakatiza, yani unayumba. Lakini pia nyimbo hizi pia zilikuwa hata zinachagua aina. You know, if you are dating a girl named Belinda, oh, Winfrida, Winnie. Yaani watu kama hao lazima dedication. Nyimbo unazochagua kama hizo Westlife. Unaona? Yaani unachagua the song from R. Kelly. Lakini ukianza kudate na mtu anaitwa Sikuzani. Sikujua. Sasa hao wengine hebu dedicate nyimbo za DDC Mlimani Park Orchestra. Au nyimbo ya kawaida. Lakini another thing ambao napenda nishukuru sana, na of course ni Mungu ambaye alinisaidia of course leo kuweza kuwepo hapa tena, kwa sababu wengi unajua walivyosikia hawakufikiri. Na unajua wengi walivyoona katika vyombo vya habari kwamba MC Pilipili amepata ajali, wengi wakafikiri labda pengine hataweza kurudi tena, lakini Mungu amekuwa amefanya kazi kubwa sana. Hebu naomba tumpigie makofi Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunirudisha pamoja na ajali niliyopata Mwanza. Kwa kweli yani that was a very sad. Oh. Jamani msicheke, tunaongea mambo serious jamani. Mnacheka tena hivi kwa nini lakini? Au vimekaza? Yaani serious, nilipata ajali. Dereva wangu Jose alikuwepo pale. Shute wangu Rumato alikuwepo pale. Gari ikayumba, unajua kulikuwa na mtu ile yumba ile yumba, tukaanguka. Lakini cha kushukuru Mungu nilipata ajali kwenye gari ya Prado. Umeona mnacheka hivi, mambo ya kusikitisha kwa nini lakini hamwezi kuconnect? Kwenye Prado. You know unapopata ajali kwenye gari kama Prado, Mercedes Benz, BMW, you know hata ushuhuda unaotoa vizuri. Kwa sababu unajua Prado, mara moja moja unapoteza maisha. Jua hata Israeli hawezi jua kama ni gari hiyo imeanguka. Unajua hata Israeli gari inaanguka inajipenda, anakuja kutoa roho anapitiliza. Anajielewa gari, lakini nenda kapate ajali na gari yako ya kawaida paso. ICT Vitz. Yaani hiyo gari ikishaonekana kwanza inakuwa ni moja kwa moja mtu amekopa. Sasa gari ikipita ni kama imekufa, na yenyewe haiwezi kufa yenyewe. Lazima iende na mtu.
Na unajua Prado inakupa hata confidence. Ukishakuwa na Prado, you own it. It's yours. Hata ukienda kumtembelea mtu, yani unaambia bwana sasa hizi, nimekuja na Prado. Gari yangu nimeweka nje. Prado, unataja kwa jina Prado, BMW. Ukiona mtu anazunguka anajifanya yeye mambo ya Kiswahili Swahili anayajua. Nimekuja na usafiri wangu. Huo usafiri ukizunguka hivi uoni. Na unajua, believe it or not, Prado hata ndugu zetu trafiki wanaziheshimu. Prado iwe inapita hapa. Yaani Prado hata akaiona jinsi anavyosimamisha kwanza. Yaani hapo ukisimama tu anakuambia sasa hizi hana hata wasiwasi wa kutaka utoe ile nanili ya kuendeshea gari. Leseni ndio hiyo. Hana wala atakwambia tu punguza mwendo kidogo, kuna ng'ombe wengi kule mbele, nakutakia safari njema. Gari ulionayo. Sasa wewe nenda hapo na gari yako Vitz au Passo. Sijui kwa nini ukiwa unasimamishwa kwanza anakusimamisha mwenyewe ana hasira. Yaani anakuja katika aogope hata kugongwa. Ukishaanza kupunguza mwendo rafiki yako. Hapo gari yako ni ndogo, rahisi kuzungukwa. Kabla hata hujafuatwa wewe unashangaa mtu anaenda anaizunguka yote kama mara moja. Hapo ghafla anakuja kwako, naomba leseni, naomba leseni. Naomba leseni. Hivi ni kwa nini unataka leseni seriously? Mimi mpaka naweza kuendesha sina nani? Kwa sababu naomba leseni, naomba leseni. Akishachukua leseni, gari yako ina matatizo sana hii. Hata hajaiangalia hapo kwanza anaanza kuangalia. Akigundua kosa hamna, anaanza kutengeneza makosa. Utasikia rangi yako imechunika. Hii rangi sio, kioo sikielewi. Kama narudi tairi zako mbona kama zina kipara? Unauliza tairi ni nini? Lakini unajua hiyo ukiwa na gari hata Prado, hata unaongea na wenzako, alafu utaenda kwenye gari yako, ile gari utakayoenda utapanda. That's how to use naenda kupanda gari. Kwa sababu Prado ina kidude hata kipo hapa juu. Gari yako hii haina. Ina kidude kwa sababu unashika, unajivuta kidogo. Sasa wewe gari yako wewe mwenyewe mrefu kuliko gari. Hiyo gari unapanda. Serious, wewe vuta picha. Wewe ukisimama hapa, hata mtu yuko kule unaendelea kumalizia naye story. Gari inakufika hapa. Sasa hiyo gari au sufuria? Wewe gari unaosha unafanya hivi jamani, are you serious? Yaani gari iko hapa. Hata hiyo gari ukiwa unapanda, si unapanda, maana kama uko swimming. Maana unaifungua hivi unajihesabu 1 2 3 chubwi. Are you serious? Eh? Sasa hao wanaopiga hao ndio gari zao za wasiwasi hao. Umepaki kule. Eh? Umepaki kule. Na unajua gari za namna hiyo, unajua hata ukawa unataka labda hapa a lot of you know me I'm very single, na najua kuna wengine wako mko single pia, lakini may I tell you serious, kama hata unaona wasichana wanatembea madada na unataka namba ya simu. Si unajua wako watoto hapo? Watoto wa vyuo nakwambia wanaenda hivi, unaangalia una feel ile namba. Wadada si wanatoa tu, wanaangalia aina gani ya gari ulilo nayo. Serious, unaona wasichana wanacheka hapo, wanaelewa. Sasa wewe nenda pale na gari yako ya wasiwasi. Gari fupi hivi, mpaka twende lift, anyway, anapanda. Unajua ukiomba tu namba, unaweza kupata namba yako ya simu. Ukiona msichana anakwambia, nipe namba yako wewe nitakupigia. Ujue hiyo brother upigiwi tena. Yaani hapo 07 saa hiyo ndio upigiwi. Sasa nenda na gari iko vizuri, eh? Nenda na gari iko sawa mpaka iko sawa. Mtoto akipanda tu pale, yaani yeye mwenyewe anaanza kufeel. Hata ukimuuliza tu, so what's your number? Ninazo tatu. 0754415542. Hiyo ya kwanza, ya pili 07154156 na namba 5. Hata unauliza hiyo namba 5 ya nini? Namba yangu ya kiatu. Lakini unajua serious bwana, tunapomalizia, mimi hamna mtu ambaye siwezi kumsahau, you see, in my life kuliko Alpha Emanueli. And Alpha Emanueli alikuwa genius.
Unajua wale tuliosoma shule za wasiwasi, kuna Alpha Emmanuel alikuwa ni genius. Yaani akianza kufundisha kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha. Hata uelewi ilivyoishaisha, lakini unasema itakuwa imeisha. Imeisha. Kwa tatu imeisha. Na mimi wale hata kufanya nao mtihani nilikuwa nachukia sana. Juu ukikaa naye mtihani wewe uko hapa na genius yuko hapa, atakusumbua kwa mawazo. Wewe bado karatasi hata hujafika katikati, yeye anaendelea kuomba. Naomba karatasi nyingine, naomba. Na wewe uelewe karatasi nyingine nafanya swali gani? Ghafla anaendelea, naomba four figure, four figure. Na mimi siku hiyo nikaona, na mimi anyway, four figure, four figure please. Unajua four figure ile nikajua kama atlas, nitafuta picha. Kila nikaenda four figure hadi mwisho. Sijaona kitu. Nikaamua anyway, ngoja nifanye mtihani mwenyewe. Nikafanya mwenyewe kwa nguvu zangu. Unajua nimefanya mwenyewe tukakusanya. Sasa mwalimu akaja kugawa mitihani. Unajua mwalimu aliingia na mitihani yake hivi, akasimama akasema leo nitaanza kugawa mitihani waliopata marks za chini. Nikasema serious hapo marks za chini? Unajua wenyewe wenyewe mnajua. Yaani ukisema za chini unajua hapa natajwa. Mwalimu akafika marks za chini. Jehoshafati Yosefu aliyepata 5 akapewa. Naomba naanza waliopata 10. Nikaona hapo sijatokea. Sasa mimi nilikuwa kiongozi wa UKWATA. Nikasema ninamshukuru Mungu aliye mbinguni, haleluya. Mwalimu akaendelea, waliopata 20 ni Asmani sijui nani nani akapewa. Waliopata 30 watu wakaanza kunigeukia mimi. Sasa nikamwambia subiri muone ninapoenda vizuri. Ikafika tukabaki mimi, kuna dada anaitwa Gertrude Amos na kuna kaka anaitwa Alpha Emmanuel. Mwalimu akabaki na karatasi 3. Nikasema hapo sasa natajwa hapo. Mwalimu akabaki na karatasi 3. Akasema watatu hapa, nikajua kwa vyote mimi Gertrude Amos, tukabaki mimi na yule genius. Nikasema leo ndio Bwana anajidhihirisha, maana anainua aliyokuwa mavumbini, anawaweka wakuu. Haleluya. Akasema aliyepata 95 ni Alpha Emmanuel. Unajua mwalimu kabaki na karatasi moja, na mimi ndio binadamu pekee niko hapa. Mwalimu akasema na huyu, nikasema mwalimu, naomba tuingie katika wimbo wa kuabudu. Kabla hujaingia hapo, nikasema Bwana wa majeshi. Akasema naomba unyamaze. Watoto wakanigeukia mimi, akasema na kuna ng'ombe moja haijaandika jina imepata 2. Jamani, thank you very much MC Pilipili.
Yes, sir. Sio mwingine bali ni MC Pilipili.